Makambi 2021 Makabe. Dumisha mahusiano na Mungu. Hebu changamkeni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utasimama kidogo, unyoshe mkono wako kwa nguvu. Makambi 2021 Makabe. Haleluya wapendwa. Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia ni mshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa jinsi ambavyo amenilinda na amewalinda na kutuwezesha kukutana katika kambi hili. Haleluya. Sifa zimrudie Mungu wetu wa mbinguni. Nitumie nafasi hii pia kushukuru kamati ya jimbo hili ambalo linaongozwa na mwenyekiti wetu Mchungaji Joseph Mgwabi kwa ajili ya kunialika kuja kujifunza pamoja nanyi katika kambi hili. Ni shukuru Mchungaji Mwakasweswe kwa ambaye ndiyo sasa anamwakilisha mwenyekiti wetu kuwa pamoja naye, na nishukuru pia kwa wachungaji wenzangu ambao tayari tumeshaanza kuhudumu. Haleluya. Nimshukuru mchungaji wa mtaa pamoja na wasaidizi wake, wazee wa kanisa, kwa mapokezi mazuri na maandalizi mazuri. Bwana wabariki sana. Lakini niwashukuru washiriki wote kwa kuwepo mahali hapa kwa ajili ya sikukuu hii ya makambi. Bwana wabariki sana. Kwaya, Bwana wabariki. Ninyi nanyi ni wahudumu pamoja nasi. Kwa hiyo msituangalie peke yetu, lakini nanyi ni wahudumu. Tutashirikiana wote kwa pamoja kwa ajili ya kumwinua Mungu wetu wa mbinguni na kumsifu na kumtukuza yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Na baada ya hapo niwaletee salamu kutoka jimbo letu la LTF, viongozi wenzangu, katibu, mhazini, pamoja na wakurugenzi na wafanyakazi wengine pale ofisini walituma salamu, wanawasalimia sana. Na baada ya salamu hizo ni msimsahau mke wangu, naye alituma salamu. Na nimezidi kupokea habari kwa watoto wangu pia, wanasema tunakuombea. Na baada ya hapo, kwa ajili ya muda wetu mchana wa leo, ninaomba tuende moja kwa moja baada ya hayo salamu hizo na shukrani, mengine tutaendelea baadaye. Niwalike tuweze kufumba macho tuombe. Baba Mungu mtakatifu wa mbinguni, saa imefika ambapo tunahitaji kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu aliyeongoza katika uandishi wa Biblia atuongoze kutafsiri neno lako. Maana kwa uwezo wetu hatuwezi isipokuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nena nasi katika kipindi hiki Bwana, katika jina lako Yesu naomba na kushukuru. Amen. Moto wetu katika kambi hili unasema dumisha mahusiano na Mungu. Lakini tuko hapa ili neno la katikati, mahusiano. Mahusiano. Na ili kuwe na mahusiano lazima kuna hatua inayoanza. Hatua inayoanza ili kufikisha mahusiano yawe mahusiano mazuri, lazima hatua inayotangulia ianze, ndipo unapokuja kwenye mahusiano. Lakini hatua hii inapoanza, kuna jambo linalotokea na linaloanza. Ndipo hatua hiyo inapokuja, then tunakuja Tunakuwa na mahusiano. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Isaya. Isaya, tutaangalia Isaya 50. Isaya 59, tunaanza na fungu la kwanza, tutaenda na fungu la pili. Nasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamefarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Mahusiano ambayo leo tunayazungumza na tunasema mahusiano haya yanatakiwa kudumishwa. Wakati mwanadamu alipotenda dhambi katika bustani ya Edeni, mahusiano yake yeye na Mungu yalivunjika. Mahusiano yalivunjika. Tumekuwa na uzoefu katika ndoa, tumekuwa na uzoefu katika wachumba. Tumeona ndoa zetu pia zisipokuwa na mahusiano mazuri haziwezi kudumu kuwa ndoa za amani. Kunakuwa na machafuko, kunakuwa na shida, kunakuwa na changamoto nyingi. Na kwa sababu ya hiyo basi inahitajika mpatanishi ili kuweza kuwapatanisha hao wanandoa, ili kuwa na amani na kuwa na mahusiano mazuri. Dhambi ilipoingia katika ulimwengu iliharibu mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Na kwa sababu ya dhambi, anasema hiyo dhambi, tunapoitenda dhambi au mwanadamu anapoitenda dhambi, inatufarakanisha na Mungu wetu wa mbinguni. Dhambi ni mbaya. Dhambi sio rafiki. Dhambi sio kitu kizuri. Dhambi ni hatari. Dhambi ni mbaya. Ilimfanya Adamu na Eva kuondoka katika imaa iliyo nzuri, imaa ya kupendeza, bustani ya pekee ambayo Mungu aliitengeneza kuwa nyumba yake na familia yake. Lakini kwa sababu ya dhambi, dhambi aliyoifanya kwa kutotii, kwa kutoamini neno la Mungu na kwenda kugusa kile ambacho alikuwa amekatazwa, na hiki si kingine, ni tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti uliokuwa katikati ya bustani ya Edeni. Aliambiwa asiguse, siku atakapogusa atakufa. Lakini anasema baadaye Eva alikaribia ule mti na kuchuma lile tunda na kula, kwa udanganyifu wa yule mdanganyaji ambaye alionekana katika umbo la nyoka. Na kwa sababu hiyo mahusiano yakapotea, mahusiano yakavunjika. Na anasema ya kwamba dhambi zenu zimeuficha uso wake usionekane. Tunapoendelea katika dhambi, tujue ya kwamba tunavunja mahusiano na Mungu wetu wa mbinguni. Na hiyo dhambi inatuficha na kututenga mbali na uso wa Bwana. Dhambi ni mbaya. Hebu tuangalie kidogo katika kitabu kile cha Wakorintho. Ilihitaji kazi kubwa ifanyike, na kazi hii utimilifu wote kwake ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha Kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Kazi ya upatanisho ilifanywa na yeye mwenyewe. Imefanywa. Kazi imefanywa. Kazi imefanywa. Sasa hakuna sababu tena ya kuendelea katika dhambi, maana upatanisho umefanyika, na umefanyika na yeye kwa damu yake pale msalabani. Kazi ilikamilika. Kwa hiyo kinachohitajika wewe na mimi sasa ni kuendeleza, kudumisha mahusiano yangu na yeye. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mumefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Haleluya! Bwana ametupatanisha. Tulikuwa tumefarakana naye hapo mwanzo kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya makosa yetu. Kifo cha Yesu msalabani kimekuwa dawa kubwa sana ya kutengeneza daraja la kuweza kurudisha mahusiano yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Na hivyo sasa tunahitaji kujitoa, tunahitaji kujikabidhi kwake, tunahitaji kuendelea kumtumainia na kumtegemea yeye ambaye alikufa kwa ajili yetu. Yesu amefanya kazi kubwa sana. Na ndiyo maana anasema Mungu katika kitabu cha Yohana 3 fungu la 16, Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Sasa kazi imemalizika. Kinachokuja na kinachofuata ni wewe na mimi tumwamini Yesu. Haleluya! Na kwa ajili ya kumwamini Yesu na kumpokea katika maisha yetu, tuendelee kudumisha mahusiano yetu sisi na yeye. Tusije tukasema kwa kuwa alikufa msalabani basi imetosha, amemaliza, sasa hatuendelee kama tunavyoweza kufanya. Hapana, tunahitaji kudumisha mahusiano. Hata mwanandoa katika ndoa akioa hasemi kwa kuwa tayari nimeshafunga ndoa basi imetosha. Lazima ajue ya kwamba kazi imeanza. Haleluya! Kama wewe umeoa alafu kasema basi nimeshamaliza, umekosea. Na ndiyo maana unaona ndoa cheti unapewa kabla ya kuingia kwenye nini. Mlishaona una elimu yoyote hapa duniani unapewa cheti baada ya kufanya nini? Kumaliza kozi zote. Lakini ndoa unapewa cheti hata hujaanza na huelewi kwamba hivi tunaanzaje safari? Tunaanzaje? Basi katika imani tunapompokea Kristo, hatua inaanza. Usije ukasema sasa nimempokea Kristo basi imekwisha. Hapo ndipo hatua tena inaanza. Na hatua inayoanza ni kuendeleza mahusiano na huyu Kristo aliyekukomboa, na huyu Kristo aliyeukomboa ulimwengu, na huyu Kristo aliyetukomboa. Ngapi mchana wa leo wanasema Mungu nisaidie. Katika kambi hili naomba nisikie sauti yako. Lakini katika kambi hili naomba nikumbushwe mambo ambayo nimeyasahau katika Ukristo wangu. Lakini katika kambi hili naomba Kristo niweze kudumisha mahusiano yangu na wewe. Maana tumekuja katika kambi hili tuweze kujifunza namna ya kuendeleza mahusiano na Kristo.
Wangapi mchana wa leo wanasema Mungu nisaidie, na hata lisitokee tatizo lolote, isitokee changamoto yoyote, isitokee kikwazo chochote cha namna yoyote ya kunifanya nisihudhurie katika kambi hili, bali Bwana anisaidie ya kwamba tangu tulivyoanza kambi tangu jana na mpaka tutakapomaliza, Yesu nisaidie niwepo katika kambi hili, nijifunze kuendeleza mahusiano yangu na wewe. Kama uko pamoja nami, naomba usimame tuweze kuomba. Bwana akubariki mwanakambi mwenzangu katika kambi hili. Tumuombe Mungu atusaidie, atukumbushe tuendeleze mahusiano naye katika maisha yetu ya Ukristo. Hakuna kitu kitakachoweza kunisaidia zaidi ya kuwa na mahusiano mazuri na Kristo. Ili tuingie katika ufalme wa mbinguni, lazima tutengeneze mahusiano mazuri na Kristo. Kama hatutatengeneza mahusiano yetu na Kristo, haiwezekani kuingia katika ufalme wa mbinguni. Baba, tumesimama mbele zako kwa haya machache ambayo tumejifunza, ya kwamba baada ya dhambi Bwana ulikufa msalabani. Na asante kwa jambo kubwa ulilolifanya la kutupatanisha sisi na Mungu. Na kwa ajili ya hiyo Bwana unahitaji tuendeleze mahusiano kati yako wewe na sisi. Tumekuja katika kambi hili tufundishe Yesu. Tumekuja katika kambi hili tukumbushe Yesu. Nasi tuko tayari Bwana kunyenyekea na kushuka chini ya miguu yako, tukiomba utusamehe dhambi zetu. Kama kuna mahali tumechepuka, kama kuna mahali tumefanya kosa, hatukufanya vizuri, tunaomba Yesu tunapokuja katika kambi hili ukatusamehe dhambi zetu na makosa yetu. Na hatimaye tutakapokuwa tumemaliza kambi hili, Baba, tuwe tumetakasika. Wachungaji wenzangu ambao tutatumika kila mmoja kwa namna ambavyo uliona vema kumleta katika kambi hili, ni wewe uliona, na kwa sababu hiyo ututumie kila mmoja kwa namna ya pekee. Na wanakambi wote washiriki wa mtaa huu Bwana, na wao uwatumie kwa kadri upendavyo Mungu wetu. Kwaya zetu zipo, zitaendelea kutukuza Mungu kwa njia ya nyimbo. Ni mafundisho ya pekee tutakayopata kutokana na nyimbo. Na wao Bwana nawaombea, endelea kuwatumia. Baba, tunaomba kambi hili na kuliweka mikononi mwako, ulilinde, ulihudumie, ulilishe kwa jina lako. Malaika zako walilinde, waendelee kufanya doria katika eneo hili. Kwa jina lako mkemee mwovu shetani asipate nafasi mahali hapa. Tunatamani kusikia kila familia ya wachungaji tuliokuja, ya wahudumu, wainjilisti waliokuja, pamoja na washiriki wote, pamoja na mchungaji wa mtaa huu, kila mmoja tunatamani Mungu kuona ya kwamba familia zetu zinaendelea vizuri, ili tukae kwa amani tukisikiliza neno lako. Asante Yesu, bariki watoto wetu, nao wanaendelea na ibada kule, kawabariki Mungu wetu. Kila mmoja akuone katika kambi hili. Kwa jina lako Yesu Mwokozi naomba na kushukuru. Amen.